Ebana, good morning Africa, au sio bwana? Habari zenu watu ambao mnanisikiliza. Naitwa Tmoe, Money Over Everything, nikiwa katikati ya jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Mwenge, au sio bwana? Leo kwenye Kazi Kazi tutapiga story na watu ambao wanafanya biashara maeneo ya Mwenge, au sio? Tutapiga story na watu ambao wameamua kujiajiri na kufanya shughuli zao hapa Mwenge kujipatia kipato, kwa sababu tunajua kwamba watu wengi ambao wako mtaani wanasikilizia kusubiri waajiliwe, na wengine wanakuta tayari wana vyeti na nini, lakini wanashindwa kujiajiri. Leo hii kuna watu ambao wanaisapoti serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanya kazi, au sio bwana? Na show inaitwa Kazi Kazi, uko nami Tmoe, Money Over Everything. See here. Leo nimekuja kufanya mazungumzo mawili matatu na ndugu yangu hapa, au sio? Ndugu yangu, niambie unaitwa nani?
Naitwa Peter Emmanuel.
Nani?
Peter Emmanuel.
Peter Emmanuel.
Yeah.
Upo hapa Mwenge kwa muda gani?
Ni mwaka wa pili.
Mwaka wa pili.
Yes.
Mwaka wa pili. Unafanya hasa hasa ishu gani hapa Mwenge?
Issue nazozifanya mimi ni issue za urembo na vipodozi.
Urembo na vipodozi.
Yes.
Kwa hiyo wateja wako ni watu wa aina gani?
Asilimia kubwa ya jinsia ya kike.
Asilimia kubwa ya jinsia ya kike, wadada.
Wadada. Yeah.
Na umeanza hii biashara ukitokea wapi? Hapa hapa au ni
Hapa hapa tu nimeanzia hapa hapa.
Dar es Salaam hapa hapa?
Dar es Salaam hapa hapa. Kwa sababu nilikuwa sijawahi fanya biashara sehemu yoyote. Baada ya kumaliza skuli na nini, mambo yakawa hayajaenda sawa, basi ndo nikaamua kuja Dar es Salaam.
Ndio. Ni kitu gani kilipelekea wewe ukasema sasa nataka nifanye biashara sasa?
Nini kuangalia msukumo wa watu wengine, sababu nimewakuta wanafanya biashara, nikaona na mimi naweza kufanya biashara.
Yeah.
Kama wao wanaweza kufanya, kwa nini mimi nisiweze?
Nimeona kwa eneo hili hususani la Mwenge, watu wengi ambao wanafanya biashara zinazohusiana labda na mambo ya simu na vitu vingine. Wewe umefikiria nini kufanya biashara ambayo inauza vipodozi kama hivi? Naona kuna dawa za meno, sabuni na vitu kama hivyo.
Mimi nimefanya hivyo kwa sababu moja, sababu wadada wengi wanapenda kutumia vipodozi, wanaoga pia.
Ndio, ndio, ndio.
Dar es Salaam ni warembo sana. Kwa hiyo urembo wao unatokana na vipodozi pia.
Asili yako ni wapi wewe?
Mwanza.
Mwanza. Ni Msukuma.
Yeah. Yeah, ndio. Rock City Mwanza.
Rock City Mwanza.
Yeah.
Kwa hiyo unawaambia nini watu ambao hawajajiajiri?
Mimi nawashauri tu waje. Waje wajiajiri, hata kama popote walipo wafanye, yani wawe na nia ya kufanya. Sababu wajiajiri, sababu serikali yetu sasa hivi tunajiongoza wenyewe.
Wajiajiri. Ndio. Sawa sawa.
Kiongozi wetu anahitaji tufanye kazi. Kwa hiyo usisubiri uajiriwe, jiajiri mwenyewe, jaribu. Na siku zote mtu anayejaribu huwaga anaweza. Yeah.
Sawa sawa. Eh bana, huyu ni anaitwa nani unasema?
Peter Emmanuel.
Peter Emmanuel au Msukuma bwana.
Yeah.
Hapa Mwenge anatambulika kama Msukuma, anafanya biashara kama hizi za vipodozi na vitu viwili vitatu, au sio bwana?
Yeah. Biashara inahusu sana wadada.
Eh bana, ukiambiwa umzungumzie Mheshimiwa Rais Magufuli, unaweza kumwambia nini?
Mimi nachoweza kumwambia, kwa sababu yule ni rais wetu, na kikubwa sisi tunachoshukuru, kaweka nidhamu, kawapa watu nia ya kufanya kazi.
Ndio. Ah.
Yaani mtu kujiamini kwamba popote nilipo naweza nikafanya kazi. Kwa hiyo ndo maana namzungumzia rais kama mtu ambaye ni shujaa kwa kipindi hiki.
Ndio.
Kamtia moyo kila mtu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ushujaa wake ndo ninavyoamini.
Kwa msukumo wa kufanya biashara yako pia umetokana na msukumo wa Rais Magufuli, si ndio?
Kikubwa ndo hicho, kwa sababu alishasema tufanye kazi sehemu yoyote, tunajiamini kutokana na yeye alisema, yeye kama kiongozi. Tunajua kiongozi akishakwambia fanya hiki na ukafanya, unaweza ukafanikisha.
Kwa mmeruhusiwa kufanya sehemu yoyote ile, mradi muwe na nini zile vitambulisho, si ndio? Wewe unacho kitambulisho?
Yeah, kikubwa na ninacho.
Kwa hiyo unafanya biashara, mjasiriamali mdogo mwenye kitambulisho.
Yeah.
Eh bana, kwaje? Mimi naitwa Tmoe, Money Over Everything, au sio? Niko na washikaji ambao wanadili na michongo ya simu. Ukitaka kutengeneza makava, manini, manini, ma earphones, makila kitu, unakuja kwa cheki Mwenge. Nafikiri bango hili hapa linasomeka, lipo wazi kabisa kwenye hii corridor, au sio bana? Tunaenda kucheki na mwamba mmoja anaitwa Matambi. Follow me. Eh bana, niambie mzee, mambo vipi? Au sio? Eh bana, niko na Matambi, au sio bwana? Mkali wa vikolokolo, masimu, makila kitu, ma iPhone, manini, makava na vitu kama hivyo hapo, au sio? Eh bana, niambie wewe unashughulika na nini? Maana nishasema jamaa fundi masimu na nini, lakini inawezekana kuna watu hawajui wewe unafanya shughuli gani.
Jina lenyewe linajieleza, ni Senior Universal Ambassador, yani kwamba tayari ni balozi wa kila kitu, so kwenye simu, makava, kwenye kila kitu.
Balozi ya. Kwa huu mchongo wewe umeuanza lini?
Muda tu na muda zaidi ya kwenye simu tu wenyewe na zaidi ya miaka 5.
Simu peke yake yani unaona zaidi ya miaka 5.
Ila kwenye cover kama cover hizi ndo na kama miaka 2. So na hizi hii sura cover sura ya mtu. Na sample nyingine labda naweza nikaenda kuonyesha.
Kwa hiyo kwamba mwamba ana uwezo wa kutengeneza cover ambayo ina sura yako, au sio bwana? Na unanunua cover kwake, picha yako. Hivi unajisikiaje una simu yako alafu ina cover yako? Excited, au sio?
Hereni, t-shirt, yani kila kitu kinatengeneza.
Au sio wewe? Au sio? Huu mchongo wewe umejifunza wapi? Mfano, Bongo tunajua hakuna fundi simu. Au sio? Hakuna darasa la mtu anafundishwa kutengeneza simu. Wewe umejifunzaje?
Unajua bana, kwanza ufundi wote ni shida. Shida ndio inakufanya unajua ufundi. Yaani hiyo ndio definition ya ufundi.
Kwa hiyo ni hasira kwanza, ilianza hasira ndio ikaja kwenye michongo.
Ndio maana unaweza ukakuta labda tajiri anatengeneza simu. Ukishakuwa tajiri hauwezi ukatengeneza simu, ikiharibika unanunua mpya. Ila ukishakuwa na shida ndo lazima ukatengeneze simu.
Unanunua mpya. Kwa maana hiyo wewe umeona kwamba kuna weakness pale ambapo mtu anakuwa na simu alafu anakosa fundi. Wewe ukasema mimi nimpe huduma ya ufundi, nimpe huduma ya kumpa cover, nimpe huduma ya kitaka earphones, nimpe kila anachokitaka.
Ya ufundi.
Kwa
Unakuta mtu mwingine labda anataka cover. Mimi nataka cover liwe hivi liwe hivi liwe hivi. Ndio maana sasa hivi nimeamua kustorize kwamba mteja akitaka cover ni usiniambie sijui leo na ua leusi sijui leo la ua wekundu. Mimi nakuwekea sura yako ilivyo, ukitaka logo yako, ukitaka nini. Alafu pia kitu kingine mimi mteja anaweza labda akaja na cover lake, unaona cover ile nataka uniwekee, nataka kama ilili labda la simu fulani, mimi nalitengeneza. Hata kama kuna ua au kuna logo au kuna nini nalitengeneza kama ilivyo hivyo hivyo.
Unahamisha kitu kama kilivyo unakiweka kwenye mchongo wako.
Nadondosha.
Wateja wako ni watu wa aina gani?
Mimi sana sana sio kwamba najisifia, ila mara nyingi napenda kudili labda na mastaa na watu wa iPhone, maana ndo ambao hawasumbui.
Sawa sawa. Mastaa, star gani ambao ushawahi kumtengenezea cover yani akasema da huyu mwamba ni noma sana?
Hamna star ambaye sijamtengenezea cover.
Mtajie hata wawili basi mwanangu. Mtajie wawili tu.
Diamond, Harmonize, Tanasha, Uwoya ndo mara nyingi, Janja, Ambalulu, wengi nitakuonyesha sample ziangalie.
Au sio? Kwa issue ni kwamba unataka cover kali, au sio bwana? Unataka cover kali, unataka kutengeneza simu, unataka accessories za simu yako, unafika Mwenge kwa bwana Matambi, afu mchongo unaisha. Seriousness inakuja wapi? Mchongo wetu si bwana unaitwa kazi kazi, au sio bwana? Kazi kazi kwa maana ipi? Kuna washikaji wengi wako mtaani huko, au sio bwana? Inawezekana wanategemea labda waletewe tu. Kuna jitu mpaka sasa hivi liko nyumbani kwao linasema halina ajira, labda lina vyeti lakini linasikilizia tu. Mtu kama huyo unamwambiaje? Wakati huo wewe umeshajiajiri, umeangalia fursa ziko wapi, umepigania, umesogea hapo ulipofikia.
Kwenye mimi labda nilenge direct kwenye swala la ajira. Unaona labda unaona mimi kwenye kuprint ile cover inaweza ikatumia nusu saa, ila mimi nikiwa na mtu labda tukishirikiana wawili watatu, ina maana ukasimama kwenye mashine hiyo, ukasimama kwenye mashine hiyo, ukasimama kwenye mashine hiyo, tayari hiyo ni ajira. Alafu pia vile vile pia naweza mimi nikatengeneza cover, mteja mwingine anataka delivery, nitakiwa niwe na mtu wa kufanya deliver. Kwa hiyo swala kama hilo, kama
Kwa hiyo usikae nyumbani eti kwa sababu sina mchongo, au sio bwana, sina kazi, nataka connection, na michongo ipo kila kona. Jichanganye, tafuta wadau, jifunze, au sio bwana? Wewe una watu wangapi ambao wanakuangalia kutokana na mchongo unaofanya?
11,000.
Watu 11,000.
11K.
Watu wanakuangalia wewe yani, na wanakufuatilia, na ukitoa jambo lako wanaliona.
Wanaliona.
Eh bana, big up sana mwanangu. Big up sana. Eh bana, huyu ndo bwana Matambi. Leo tumepiga naye story kiufupi sana. A very short clip.
Mwambie angalie kwa pale dukani kuna sample za cover.
Kuna sample za cover. Njoo twende tuze tumpeleke. Sample za cover ndo kama unavyoziona zipo kama zote kwa bwana Matambi, au sio bwana? Lakini pia saa makolokolo kama hivi nini, au sio bwana? Unafanya unafika Mwenge, karibu na kituo cha polisi, unamcheki mwamba. Wewe wanakupataje mwanangu hata kwenye mitandao ya kijamii?
Kwenye Instagram natumia Matambi Unique.
Matambi Unique,
Matambi hash unique.
au sio? Mfanye kumcheki Matambi #unique, au sio? Upate vikolokolo kama hivi, makava na makila kitu.
They call me Tmoe, money over everything, au sio? Kazi kazi ndo mchongo, piga kazi acha kulegea, au sio? Hivyo tunamaliza hivyo and kitu kiona kitu gani cha mwisho kabisa maliza.
Mimi tu sina la kusema tu zaidi, tunawakaribisha wateja, nawakaribisha watu ambao hawana ajira, nawakaribisha watu wenye vipaji. Mtu mwenye kipaji chake akija, mimi naweza tu kusponsor issue hivi na hivi na hivi.
Ukamsaidia akafanya mambo yake.
Kikubwa yani kwamba wote tufanye kazi tuwe matajiri. Yaani haiishi sehemu yani kwamba wote tuwe juu.
Au sio? Juu, au sio? Oya, fanya kazi iwe juu kama mwanangu Matambi hapa. Chao.
Say everything done bust, so the kind of love I get for you now, mad am I too cost, oh. She asked me waiting I love for life. I said waiting no go touch us, so oh. Every day make I see my mama smile, that make me the pump us, so ooh yeah. Color pico, ko, ko, color pico, ko one B jeka color pico, ko, ko, color pico, ko one B jeka color pico, ko, ko, color pico, ko jambi jeka color pico, ko.